إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. نعم، طبعا tunaendelea na Bulughul Maram, bado tuko katika mlango unaozungumzia habari nyakati za sala, babu almawaqit. Jana tulisimamia hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha ambayo rawahu Imam Muslim, qalat a'tama an-nabi sallallahu alaihi wasallam dhata laylatin bil-isha hatta dhahaba 'ammatu al-layli thumma kharaja fasalla wa qala innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati. Naam, tunaondokea hadithi hapo mbele, hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ishtadda al-har, joto linapokuwa kali, idha ishtadda al-har, joto linapokuwa kali, faabridu bis-salah, basi ichelesheni swala hii ya adhuhuri, na kwa maana ya kwamba itakuwa mmepoza. Faabridu, sasa kupoza huku ni muiakhirishe, mnaichelewesha kidogo ili jua lipate kuponga. Fa inna shiddatal har, kwa sababu ukali wa joto, shiddatal har, ukali wa joto, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, min faihi jahannam, tunatokana na faihi. Faihi ni kama pumuo la moto wa jahannam. Fa inna shiddatal har, kwani hakika ukali wa joto ambao tunauona hapa duniani, ile sababu kubwa ni faihi. Faihi kwa maana ya pumuo au fukuto la moto wa jahanamu. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ishtadda al-har, basi joto litakapokuwa kali. Anasema Sheikh Uthaymeen katika sharhi yake, bimaana itakapokuwa kali fi nahari, mchana. Lakini ikumbuke kwamba katika mwaka mzima kuna majira tofauti, zile fusul, na kuna fusul yani majira za aina nne. La kwanza ni fusul, yani faslu shita. Ashita bimaana barid, ni yale majira ya baridi. Na nyingine ni faslu rabi'. Faslu rabi' kinakuwa ni baina alburuda wal harara, ni majira ambayo joto mchanganyiko vile vile kunakuwa na baridi. Na majira mengine inaitwa faslu saif, majira haya ni yale ya har, majira ya joto. Na jingine inaitwa faslu al-kharif, na vile vile inakuwa baina al-harara wal-buruda, katikati kuna joto mara baridi. Sasa haya ni maeneo manne au kwa maana majira nne katika mwaka. Sasa hapa ilichokusudiwa hii na faslu saif, wakati wa kipindi cha joto. Sasa joto kali kabisa, ikifika sala ya dhuhuri, basi faabridu, maana yake kwa Kiswahili ni kupoza, lakini hapa yakusudiwa ni kuiakhirisha ile swala yenyewe ya dhuhuri mpaka iwe jua limeponga, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen katika tafsiri yake, sharhi yake, anasema ya kwamba faabridu bisalah bimaana ay akhiruha, akhiruha, ichelesheni, isogezeni mbele kidogo, ili mpaka jua liwe katika hali ambayo yani ule joto limepungua katika ubaridi wa yani ujoto wake, na imekuja katika hali ambayo ya ubaridi. Naam. Kisha Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika sharhi hii akajaribu kutoa faida kwamba inakuwaje hii joto linakuwa kali kama alivyosema Mtume SAW salam, min faihi jahannam, ni fukuto au pumuo la jahannam. Kuna riwaya katika Sahihi Muslim ameitaja Sheikh hapa, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, bwana Mtume anasema ishtakat naru ila rabbiha, moto ulishtakia kwa Mola wake. Faqalat, ukasema ya rabbi akala ba'dhi ya ba'dha, ewe Mola wangu. Bimaana kwa Kiswahili ni kwamba Moto ndiyo, lakini twalana sisi kwa sisi katika moto huu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala faadhina laha, akaupa ruksa moto binafsaini, nafsaini, yani ile pumuo. Kama mtu labda anafanya basi inaambiwa huyu amefanya tanfis. Akaupa moto idhini ulete pumuo aina mbili, nafasin fi shitai wa nafasin fi saif. Pumuo moja ni katika siku za baridi na pumuo nyingine ni katika siku za joto. Akasema Mtume SAW salam, fahuwa ashaddu ma tajiduna min alharri, ndio maana nyinyi siku za joto mnapata joto kali. Kwa nini? Kwa sababu Jahannam imepewa idhni ya kupumua. Sasa kule kupumua kwake ndiyo tunapata sisi zile tunasema athari zake. Na vile vile wa ashaddu ma tajiduna min zamharir, na ule ubaridi mnaopata mkali katika siku za baridi ni kwamba Jahannam huwa inapumua baridi. Sasa kumbe katika moto Jahannam kuna adhabu za aina mbili, au kuna sampuli mbili za adhabu. Kuna sampuli ya kwanza hii ya moto hasa kwa maana ni joto, alafu adhabu nyingine ni hii zamharir, baridi kali kabisa. Kwa hiyo kuna watu watakwenda kuingizwa katika Jahannam, watakuweko katika sehemu ya baridi kali ambayo ni adhabu. Kwa mtu asiyakaona kwamba basi itakuwa baridi kama kuna relief. Baridi ikiwa kali basi utaona bora lije joto. Sasa akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullahu, wa fi hadha alhadith dalilun, katika hadithi hii yaonyesha dalili ya kwamba kuna tanfisi za aina mbili, yani Jahannam inapumua aina mbili. Kwanza katika siku za joto ambazo hizo ndo joto lile kutokana na pumuo hilo, na kwa mujibu wa riwaya tuliyosoma leo, na vile vile inapumua katika siku za baridi. Lengo la kupumua huku, anasema Sheikh Uthaymeen, ni at-tanfisu tatanafasu fi saif liyakhifa alaiha, yani ile kupumua ni kuipunguzia ile tusema fukuto lile la kule. Sasa tufanye nini? Basi jahanamu kwa hiyo inapata relief. Na siku za baridi jahanamu yani kwa maana inapumua, afwan, inapumua jahanamu baridi, kwa kule inapungua baridi, lakini baridi ile inakuja sasa katika ulimwengu wetu inakuwa kali. Anasema wala hadha fa ashaddu ma najidu min al-harri yakunu min faihi jahannam, pale ambapo tunapoona joto kali basi ujue ni fukuto la jahannam. Wa ashaddu ma yakunu min zamhariri, na pale ambapo tunapoona kwamba kuna baridi kali ni ile baridi ile ambayo iko katika moto wa jahannam, jahannam imepumua. Naam, anasema Sheikh Uthaymeen, wa min alfawaid, miongoni mwa faida za hadithi hii ni yajibu, inapasa kwamba watu wafanye taakhir, waicheleweshe swala dhuhuri fi wakti alharr, katika zile siku ambazo zilizokuwa ni za joto kali. Wa min fawaid alhadith, na vile vile miongoni mwa faida hadithi hii anasema al-isharatu ila talab al-khushu', inatoa maelekezo hadithi hii ya kwamba kumbe khushu, yani mtu kuwa na ile hofu ya Mola wake anaposimama mbele yake, ni lazima awe anaitafuta, anaiangalia iko wapi. Na lianna al-insana idha kana fi shiddati al-harri fa innahu sawfa yaqillu khushu'u, mara nyingi mtu anapokuwa katika joto kali basi ile khushu yake ya swala inakuwa inapungua. Sasa itabidi aitafute, na kwa maana hiyo ndio Mtume akasema fa abridu bis-sala, ichelewesheni swala ya dhuhuri wakati siku za joto kali, ili khushu yenu ipate kuwa nzuri. Na ndio maana ukaona katika misikiti tunaweka mafeni haya. Sasa tukisema tuzime mafeni yote tuswali hivi hivi kavu kavu, basi khushu inapungua. Kila mtu anasema huyu mama amalizi, yani joto kweli, lakini baada ya salamu huyo anakimbilia nje anajipepea, khushu haipo. Lakini tumetafuta sababu ya kupunguza, yani ya kuilinda khushu, yakawekwa mafeni. Vile vile kuna baadhi ya zile nchi za joto, hasa nchi za joto ni wanaweka mukayif. Msikiti mzima ukiingia Ni air condition, ni joto. Ama hapa kwetu Dar es Salaam, ndugu zangu Waislamu, basi tu na sisi tumo, lakini kwa joto hamna. Na kuna baadhi ya misikiti wanaweka air condition, waweka tu kwa sababu ya mbwembwe zao, lakini lile joto hasa la kumfanya mtu khushui hana mpaka ziwake AC hakuna, isipokuwa haya wakiweka ni jambo zuri. Wa an Abi Hurairah anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ishtadda al-har, joto linapokuwa kali, fa abridu bis-sala, basi ichelesheni hiyo sala mpaka lile joto lipungue. Fa inna shiddatal harri, kwani hakika ukali wa joto, min faihi jahannam, inatokana na pumuo au fukuto la moto wa jahannam. Hadithi inayofuatia hapo mbele, an Rafi bin Khadij, hadithi ya Rafi bin Khadij radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asbihu bisubhi fa innahu a'zamu liujurikum, rawahu al-khamsa wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Asbihu bisubhi, mumana sentence hii sema huwezi kuifasiri neno kwa neno mpaka utengeneze sentence ndio unapata tafsiri ya asbihu bisubhi. Maana yake ni kwamba hakikisheni kuwa asubuhi imeingia kwa ajili ya kuswala, kwa ajili ya kusali swala asubuhi. Hii sentence nzima hakuna tafsiri ya neno moja kwa moja. Asbihu, hakikisheni asubuhi, yani kwa maana alfajiri imeingia tayari. Kwa nini? Ili bisubhi, kwa ajili kwamba nyinyi mpate kusali swala alfajiri. Akasema Sheikh Uthaymeen katika sharhi yake, yani la tusallu hatta tatayaqanu bisubhi, msiswali mpaka mmeyakinisha kwamba naam alfajiri imeingia. Hii ndiyo maana asbihu bisubhi. Na kama katika tafsiri nyingine akasema ni kwamba tayaqanu subha la tusallu ma'a shak, mhakikishe alfajiri imeingia, msije mkaswali na huku mna mashaka kwamba je, alfajiri tayari au bado. Asbihu bisubhi, hakikisheni kwamba asubuhi imeingia, ni alfajiri, kumepambazuka. Fa innahu a'zamukum, fa innahu a'zamu liujurikum, kwani kufanya hivyo itakuwa ni majir, yani malipo yenu, ujurikum a'zam, malipo yatakuwa a'zam, makubwa zaidi. Fa innahu, kwani hukuhakikisha kusali sala asubuhi katika muda ambao umehakikisha bwana alfajiri tayari, basi a'zamu liujurikum, kwa maana ni kukubwa zaidi au makubwa, yani malipo yenu ni a'zamu, kwa maana yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo hadithi hii inatupa hali kwamba watu wasije wakabahatisha, maana tayari au bado alfajiri, wahakikishe. Na katika jambo la kuhakikisha, walillahi alhamdu, mfano sisi hapa tunatumia mara nyingi kalenda ya almarhum Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Ni kalenda ambayo ni thika mu'tamadu, inatoa mwaka mzima, anakueleza kwamba mwezi huu wa 8 wa miladia alfajiri inaingia tarehe nani, muda huo inakuja inapanda inashuka inakwenda. Mfano sasa hivi tunaadhini saa 11 na dakika 14, lakini hapo mwanzo ilikuwa tunaadhini saa 11 dakika 20, inakuja mpaka tutakuja kuadhini saa 11 dakika 10. Kwa nini? Kwa sababu tunahakikisha kwamba sasa alfajiri imeingia. Sasa mtu akitoka akiadhini huko saa 11 dakika 5, mfano sasa hivi kuna misikiti mingine utasikia adhana saa 11 dakika 5, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni kwamba hawa watakuwa wanakosa ujira mkubwa kwa sababu alfajiri haijaingia. Na ndio maana Mtume akasema asbihu bisubhi, hakikisheni kwamba asubuhi imeingia alfajiri ili mpate ujira mkubwa. Fa innahu a'zama liujurikum, rawahu al-khamsa wa sahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Tasimamia hapa kwa hadithi hii, taendelea inshallah tena kesho. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.